The center of a successful seascape approach, there are people whose lives are impacted and transformed.
Kabla sijapata elimu nilikuwa ninavua holela holela, na pili nilikuwa ninakata miti ovyo na kuharibu mazingira, sababu nilikuwa siwazi kesho. Baada ya kupatiwa mafunzo na IUCN, ninafanya kulingana na mazingira yanavyoniruhusu, kwa sababu nimegundua kwamba ili nipate zaidi ni lazima nitunze kwa bidii. Kwa hiyo ninatunza zaidi ili nipate zaidi.
Unless strong action is taken to preserve the natural assets of the ocean, the benefits it provides will diminish rapidly over the decades ahead.
Kuja kwa hii dhana ya uchumi wa bluu, wananchi sasa wameelewa nini tunapozungumzia uchumi wa bluu, kwamba resource hii tulionayo ni resource ambayo tunatakiwa tuitunze ipasavyo ili iweze kutusaidia katika kipato chetu cha kila siku. Zamani tulikuwa hatuna utamaduni wa kulinda maeneo, tunasema zile temporary closure, lakini sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa ya mitaa au vijiji vyetu vinavyoishi katika maeneo ya bahari wanazo hizo temporary closure, wanazifungia kwa miezi 3 na wakivuna wanaona matokeo yake.
The Towards a Blue Future in the Tanga Pemba Seascape aims to transform the understanding of the marine realm in the region through sustainable actions that will reduce the risk of resource depletion that may affect the generations to come.
Baada ya ujio wa mradi huu tumepata maboti haya ya uvuvi wa jasiriamali. Sisi kama sisi kikundi tunafurahi sana kupata boti hii kwa sababu sasa badala ya kuvua visamaki vichanga ambavyo vilitakiwa tuviachie vikue, tutaweza kuvua samaki wakubwa ambao watatupatia faida na kipato kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na jamii zetu.
Pili, IUCN imenipa ufadhili wa milioni 29 mimi kama mwanakikundi wa Jifute. Hizo fedha tumetumia kutengeneza mabwawa mawili ya uzalishaji wa hao kaa. Pili, hiyo fedha hiyo tumeitumia kupata mbegu kwa ajili ya kuzalisha hao kaa. Baada sasa ya kutoa kidogo katika wale kaa, kiuchumi tulikuwa tunatoa kidogo kwamba tunakula leo, lakini kwa sasa hivi tunazalisha zaidi kwa sababu ya mabwawa ambao wametusaidia IUCN. Kwa vijana na kina mama, tutunze mazingira ambayo yanatuzunguka.